Najua mimi na wewe hatuna mazoea yoyote, ila naomba unisaidie. Najua wewe ni rafiki yake Malesa na mnaelewana sana. Nilikuwa naomba unisaidie niweze kumpata mwanangu ili niweze kuishi naye, na ikiwezekana hata Malesa pia. Nahitaji pia tuishi naye kwa sababu nimebadilika.
Awe wewe, nakujua wewe. Huwezi kubadilika kiurahisi hivyo bwana. Wewe. Mimi nakujua bwana vizuri bwana. Wewe sema kama kuna jambo lingine hapo tuzungumze, mambo ya kubadilika chana na tutugombanisha.
Shemeji, haki ya Mungu tena mimi nakuwa pia nimebadilika.
Kweli?
Kweli nimebadilika shemeji. Naomba nisaidie.
Sawa. Mimi nitajaribu, lakini sio rahisi kama unavyofikiria. Na wala siwezi kukuaminisha kuhusu hilo. Lakini kwa nini sasa hivi ndio uhitaji kuishi na familia ambayo haukuona thamani yake hapo awali?
Shemeji, ni kawaida kwa binadamu dhaifu kuona thamani ya kitu pale anapokuwa amekipoteza na hawezi kuwa nacho kwa muda huo. Ndivyo ilivyokuwa kwangu mimi na kwa mwanangu Nelham. Naomba unisaidie shemeji yangu.
Kwa hiyo wewe ni kwamba umemiss kumuona au umetaka kukiri makosa yako na kutaka kujirudi kuishi kama mama bora kwa mwanao?
Namaanisha namhitaji mwanangu na Malesa pia. Naomba unisaidie.
Basi napaswa ujitathmini upya.
Sawa. Kwa heri.
Sio kila mzazi anaweza kuwa mzazi bora. Uzazi unahitaji zaidi ya kuzaa.
You are my life. Nakupenda kinoma. You are my desire. Ah, umenikaa sana.
Hebu jaribu kuniandikia namba 3 hapa.
1, 2, 3. Baba, hebu angalia, nimeandika vizuri?
Umeandika vizuri sana mwanangu. Hongera sana ni kila siku nazidi kuwa mjanja.
Baba, kwa nini watu wanasoma?
Watu wanasoma ili wajue mambo mengi. Mwanangu, kusoma kunamsaidia mtu kuelewa maisha, kujua haki yake na kujua kujisaidia pale anapokwama. Kusoma kunakupa uwezo wa kufikiria vizuri na kufanya maamuzi bora.
Baba, mi bado mdogo, nawezaje kusaidia dunia?
Hata mimi nilianza nikiwa mdogo kama wewe. Kusoma ni njia ya kufungua milango. Ukisoma leo, kesho unaweza kuwa mtu muhimu sana kwenye hii dunia, ya kubadilisha maisha ya wengine, hasa wale walio chini kama sisi.
Kwa hiyo nikisoma nitakuwa naweza kusaidia watu.
Ndiyo mwanangu, elimu ndo zawadi kubwa utakayopewa. Ukiwa na elimu, hakuna mtu atakayekufanya wewe mdogo. Utasimama imara na utailinda familia yako, na unaweza kuleta hata mwanga mahali penye giza.
Baba, nikikuwa mkubwa nataka kusaidia watu kwa hali ya chini. Labda nataka kuwa daktari au mwanasheria au mwalimu. Nataka kuwakomboa walioteseka.
Hiyo ni ndoto kubwa mwanangu, na nitakuwa pembeni yako mpaka itimie. Anza na hizi namba hapa, andika, safari yako inaanzia hapa.
Mama, naomba unifundishe homework, sijaelewa.
Yaani hujaelewa? Kwa nini hukuelewa huko shuleni? Huko si ndio unakosoma? Sio kwangu.
Naomba
Mimi sio mwalimu wako na ndio maana nakusomesha. Sasa kwa nini nitupe pesa ya kukupeleka wewe shuleni kila siku wewe unarudi wewe huelewi? Eh? Sasa mimi nifanye kazi gani? Nifanye na kazi ya kukuosha ubongo pia? Eh? Acha kunipotezea muda Nilham. Hivi wewe ni mtoto gani usielewa? Eh? Hivi unahisi mimi nitaishi kukufuatilia wewe kila siku? Kila siku wewe, kila siku matatizo wewe tu. Hivi kwa nini wewe kuzaliwa mtoto mwenye akili? Kwa nini? Na hapo tu hujaguswa unalia hivyo. Hebu ondoka zako hapa. Nisije nikakupiga mimi. Usiletee upuzi wako hapa. Hebu toka nimekwambia.
Naomba nisaidie, nitachoka shuleni.
Nisikilize wewe. Hiyo sio shida yangu. Nimesema toka hapa. Tena ukiendelea kuniletea huo upuzi wako, nitakuja huko shuleni na matarumbeta, mshenzi wewe. Nimesema toka hapa. Ala. Tena nimekwambia ukome. Nitakufunza nini mimi, eh? Mimi sio mwalimu wako. Yaani mtu umekaa hapo angalau relax, mtu anakuja nikufundishe vitu gani? Kwa hiyo tushinde hata kuenjoy watu kutazama watu TikTok huko kuenjoy TikTok. Yaani mtu unashindwa kuingia TikTok kuangalia nyunyunyu nywanywani, eh? Mtu ni homework homework, shule tunalipa hela za nini? Afu hao walimu hao. Nitakuja nije niwafuate, nitakuja niwafurahishe.
Wewe.
Wegum, msalimie babako.
Hivi mama, mimi na baba angapi?
Koma wewe, msalimie babako.
Sijioni kama binadamu kumtesa mwanangu mwenyewe wa kumzaa. Nimemweka tumboni miezi 9 na kumzaa kwa uchungu. Kinachoniumiza zaidi, sijui hata sababu ya mimi kufanya haya yote. Sielewi.
Pole Tuli, alafu vumilia. Mimi naamini kila kitu kitakuwa sawa. Alafu na uhakika kama ile ilikuwa sio akili yako, itakuwa kuna kitu Mbogo alikufanyia. Kulia wala kutokusaidia kitu. Ni lazima utafute namna ya kumrudisha mtoto wako.
Hilo haliwezekani. Nasahau. Maisha anayoishi Malesa na mtoto wake ni kama peponi. Na namkumbuka sana Malesa. Ni mwanaume mwenye mapenzi ya kweli, mwenye upendo, Mwenye kujali, mwenye heshima. Namuona mama ndani ya Malesa, mama ambaye hapatikani kwa wanawake wengi wanaoamini kuzaa ndio kuwa mama.
Pole sana Tuli.
Nimemleta Gumu kwa kuwa wewe ni baba yake.
Kwa nini sasa hivi? Na mbona ghafla hivi?
Hivi hata kama ungekuwa wewe ungeweza kumlea mtoto wa mwanaume mwenzio? Bon, Gumu anateseka, mwanao anateseka. Mimi ni mama, naumia, roho inaniuma hali ya kuwa wewe baba mtu upo, tena upo hai, hauna shida ya aina yoyote. Unafikiria nini? Mbona ufikirii malezi ya mtoto wako? Mimi mbona nimemlea kipindi chote hicho, na mimi nimekuletea na wewe, embu mlee hapa palipobakia. Tushirikiane kumlea huyu mtoto mpaka atakapokuwa, kama tulivyoshirikiana kitandani kumtafuta huyu mtoto. Nipe nauli niondoke zangu nyumbani.
Zu, itawezekana vipi? Mimi hapa nilipo sasa na wageni na sina hata senti 10 kipande.
Kila siku wewe uishiwi sababu, leo hili kesho lile, hivi huoni aibu? Tayari unaitwa baba, muda si mrefu utaitwa babu. Badilika basi.
Mama, mimi na njaa.
Usijali, utakula eh?
Lakini mimi nahisi kuna kitu hakiko sawa ndugu yangu.
Kitu gani iko kaka?
Ni kuhusu Mama Nelham. Anaonekana kama ni mtu ambaye amekubali kutubu makosa yake. Na kweli anaonekana kabisa anahitaji kuishi na familia yake. Na kingine ni kuhusu jirani. Mimi nina mashaka sana na jirani. Nahisi kuna kitu kinaendelea zaidi ya ujirani.
Yule mimi ni jirani yangu tu, ananisaidia vitu vingi sana. Na pale alipo amepangiwa na mtu aliyempangia sijui kumuona hata siku moja. Na kuhusu Mama Nelham, yule hawezi kubadilika kabisa yani. Namjua vizuri yani, yule ni mbishi sana.
Huwezi jua kaka, mara mabadiliko ya mtu huwa hayaji kwa taarifa. Kwa hiyo unataka kuniambia sasa hivi mtoto wako yuko na jirani?
Ndiyo yupo naye, sio kuwepo naye tu. Yaani nitamkuta tayari ashakula, tayari ashaogeshwa na ashafanyiwa kila kitu.
Sawa, lakini nadhani unapaswa kuwa makini sana ndugu yangu.
Sawa kaka, nitakuwa makini. Basi wacha niwahi kuwapelekea ndizi. Si unajua tena mida hii ishaenda.
Sawa, lakini pia nilikuwa naombi kaka. Kesho ungewahi kwanza kazini kufika mapema kwa sababu mimi nadhani nitachelewa, maana kuna mahali kidogo nataka nipitie.
Sawa, kesho mimi mapema sana nitakuwa nishafika.
Sawa, basi ngoja nikutoe maana hapa kwenye naona kama sina jambo la kufanya tena.
Penzi kama ngome, usipoilinda itabomoka. Nilinde nijitambe kwa wengi.
Kaka, mbona kama uko sawa?
Wewe acha tu. Nimeletewa mtoto nyumbani.
Nani? Gumu?
Ndio. Gumu.
Si alisema sio wako, imekuwaje?
Yaani hata mimi pia nashangaa. Lakini si unajua kama kitanda kizai haramu na kumkataa mtoto ni dhambi.
Ni dhambi au unajua ukweli kwamba ile ni damu yako?
Ah! Mimi sijui ukweli. Na pia unalijua hilo. Ah, lakini tuachane na hayo. Ukienda huko naomba kabisa ongea na mama Gumu.
Asiondoke na Gumsan. Amwache pale pale, maana mtoto ana njaa sana. Mimi naenda kumchukulia chips mara moja.
Sawa.
Sisitiza. Yaani mwambie kabisa asiondoke naye.
Anyu nyu nyu, apa pa pa. Anyu nyu nyu, apa pa pa. Simpendi Diamond, nampenda Zuchu, ana gari.
Umekosea. Atwende tena.
Anyu nyu nyu, apa pa pa. Anyu nyu nyu, apa pa pa. Simpendi Diamond, ana domo kubwa. Nampenda Zuchu, ana gari kubwa ya kunipeleka na ya kunirudisha. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Nimemaliza.
Ndo hapa.
Penzi kama ngome, usipoilinde tabomoka. Nilinde nijitambe, kwa wengine sijeshoboka. Nitulize ndani kwa mahaba, nipandishe kitandani. Na kusifu sana, umekuwa bora kwangu, nami nakupenda sana. Natamani wewe kwangu. Yeah. Umenionyesha mapenzi, umenionyesha amani, nikafate nini? Basi webaki na mimi. You are my life, nakupenda kinoma. You are my desire. Umenikaa sana. You are my life, nakupenda kinoma. You are my desire. Umenikaa sana. You are my life, nakupenda kinoma. You are my desire. Umenikaa sana. You are my life, nakupenda kinoma.